Yamekuja kufuatia Rais wa awamu ya 8 wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi kuitaja jumuiya hiyo katika hotuba yake aliyoitoa wakati akizindua Baraza la 10 la Wawakilishi Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari katika ukumbi wa Sanaa Raha Leo mjini Zanzibar, mkurugenzi huyo amesema kuwa lengo lao ni kuona matendo ya unyanyasaji yanaondoka kwa wajane na watoto na kuweza kujitegemea katika familia zao.
Tunaomba sana wanawake pindi wanapoachika warudiane na wakina baba, kuondokana na kuzalisha na kupelekea hali halisi ya kuwa na watoto wengi ambao wanaharibiwa siku hadi siku. Tuombe wakina mama wanapokwenda na watoto wao popote, hata kama chini ya miti, walee watoto wao. Wakina baba wengine si waaminifu, wakina baba wengine waharibifu wa watoto wao wenyewe.
Akitoa ufafanuzi kuhusu miradi waliojipangia kupitia jumuiya hiyo, meneja mradi Hamis Ali amesema kuwa wameona kuna haja ya kuwafunza wajane masuala ya ujasiriamali ili kuwawezesha kujitafutia kipato wenyewe.
Ili sasa waweze kujitegemea wenyewe. Mafunzo haya ni kama mambo ya uchoraji, upambaji wa keki, lakini pia upambaji wa majukwaa, kumbi, upishi na mengine mengi ambayo kimsingi yanahitaji msaada mkubwa kutoka kwa watu ambao wataona umuhimu wa kutusaidia. Lakini pia wako partners tunaoshirikiana nao, tukasema tujiingize kwenye kilimo kwa sababu tunachokitaka hapa ni sustainability ya miradi yetu, na kwamba tukasema kilimo kitatusaidia sana kwenye kutengeneza ile sustainability ya miradi yetu. Kwa hiyo tuna
Taasisi hiyo iliyosajiliwa tarehe 12 mwezi wa 12 mwaka 2019 ina lengo la kuwaunganisha wajane na kuwapa elimu itakayopelekea kuthaminiwa katika jamii. Nafdat Makdi, ZCTV Habari.